Kwa jina naitwa Mr. Richard Maina, mwalimu wa taaluma wa Feza Boys Secondary School. Tunayo furaha kubwa sana leo kwa shule zetu zote mbili, Feza Boys na Feza Girls, kuingia katika top 10 na pia kuingiza wanafunzi wawili form 4, mwanafunzi Imam na form 2 mwanafunzi Glory. Nipende kupeleka shukrani zangu sana kwanza kwa wanafunzi wa form 4 na form 2 kwa jitihada zao, juhudi, moyo wa kujisomea mpaka wakaweza kuwa namba 7 kitaifa na namba 9 kitaifa. Pili, kubwa kabisa, walimu. Walimu wamejitolea kwa hali na mali, asubuhi mpaka jioni, mazoezi. Tulikuwa na one to one program. Unakuwa na mwanafunzi mmoja mmoja, ufahamu matatizo yake uweze kuyatatua kama mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo walimu wamefanya kazi kubwa kupita maelezo, wamejitolea bila kuangalia hali wala kuangalia chochote kile. Cha tatu, nipende kuwashukuru wazazi wetu, wametupa ushirikiano mkubwa sana. Ukiwaita wanakuja mara moja, wanatusaidia kushirikiana katika kumoldi mtoto. Na nne, niende kwa utawala kwa ujumla, kuanzia director mpaka wakuu wa shule. Wamekuwa wanatupa ushirikiano mkubwa kwa kila kitu. Ukitaka material, ukitaka support ya financial, support ya nini unapata. Na pia uongozi kwa ujumla kwa kuandaa mazingira mazuri ya library, laboratories na madarasa kwa ujumla, vifaa vyote vikawa vinapatikana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nipende kushukuru sana kwa wakati mwingine tena form 4 wetu wametutoa kidedea, na niwaahidi waandishi wa habari tuombe tena mwezi wa 7 tukutane hapa hapa kwa form 6 results. Na hakika kwa mtakuja na mtaona pia matokeo ya form 6 yakiwa yanang'ara. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Loy Martin Kitundu, ni mwanafunzi wa Feza Girls. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo haya. Haikuwa rahisi sana, ni juhudi pia. Mwenyezi Mungu amenisaidia sana, walimu wangu, wazazi wangu. Yaani napenda kuwashukuru wote kwa ujumla, hata marafiki zangu wa shuleni, kwa sababu kuna wakati unakata tamaa, unasema mimi sidhani kama hata nitafanya vizuri, watu wanakuambia hapana, leo tunakuaminia utafanya vizuri. Kwa mfano leo matokeo yametoka, wa kwanza kuniambia ni marafiki zangu, wameniambia wewe matokeo yametoka, hongera sana. Kwa hiyo marafiki ambao nasoma nao wananitia sana moyo, wamenisaidia hata kufika hapa nilipofika. Mazingira ya shule ni mazuri sana, ndio pia amenisaidia. Walimu nawashukuru sana, na pia wazazi wangu nawashukuru sana.
Kwanza kwa jina naitwa Imam Suleiman Mogaeka. Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya na kwa kunipa motisha zaidi katika kufanya mtihani. Kusema laki kuwa kwenye chumba cha mtihani sio kitu kirahisi sana. Kuna pressure nyingi kubwa sana, kuna wanafunzi kama 400,000 hivi, kama sio 500,000 wanafanya huu mtihani mmoja. So unakuta kila mtu anataka kuwa top 10. So ukiona hichi kitu kidogo kinakupa kama pressure fulani. So nilichojaribu kufanya ni kumwomba Mungu niweze kuwa top 10 na kusema haki, na kimetokea kusema haki.
Je, ulitegemea utaingia kwenye top 10 kwa jinsi ya maandalizi yako yalivyokuwa?
Ndio, kwa sababu walimu walikuwa wananipa sana motisha. Walikuwa wananiambia kwamba wewe una uwezo. Sasa unatakiwa uoneshe huo uwezo wako kwenye kufanya mtihani. Pangilia sana kazi yako iwe vizuri, iwe ya kuvutia wasahihishaji, yani wakupe tick badala ya kukupa kosa.
Ratiba yako ilikuwaje ya masomo kawaida ukiwa shuleni na pia ukiwa nyumbani?
Kusema haki, wakati nikiwa shuleni nilikuwa kwanza na walimu wangu. Napenda sana pia kuwashukuru walimu wangu, waliweza kuni guide katika masomo yangu. Nikiwa na swali lolote walikuwa wananiambia nije niwaulize, lakini pia marafiki zangu ndio walikuwa wapo karibu zaidi na mimi, pia nilikuwa nawauliza maswali, lakini pia walikuwa wananipa ushauri tofauti tofauti ili niweze kufanya mtihani vizuri zaidi. Lakini pia wakati nikiwa nyumbani namshukuru sana mzazi wangu, mama yangu hapo, pia baba yangu na mdogo wangu Mamangu kila siku alikuwa ananileta hapa mida ya saa 12, alikuwa ananiwaisha shule, alikuwa ananipa motisha zaidi. Alisema kwamba yani nikifanya kazi naweza nikapata maajabu, na kweli nimepata maajabu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.